Ni ripoti ya Habari Zetu Online TV kutokea hapa katika mkoa wa Manyara. Hii leo nakusogezea taarifa kuhusiana na baraza la halmashauri ya wilaya Babati mkoani Manyara, ambapo limeketi na kuweza kupitisha mapendekezo ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2025 2026, ambapo jumla ya shilingi bilioni 65.1 imeweza kupitishwa katika baraza hilo, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mambo mbalimbali ambayo yanatekelezwa ndani ya halmashauri hiyo. Sasa Habari Zetu Online TV mara baada ya kumalizika kwa kikao hicho imepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Babati. Hapa namzungumzia Mheshimiwa John Noya ambaye yeye ameweza kuzungumzia mambo kadha wa kadha kuhusiana na kupitishwa kwa bajeti hiyo. Hii ni Habari Zetu Online TV na hii ni ripoti ya Saulo Steven. Ni kusitu mtazamaji uendelee kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia kucomment channel yetu ili kuendelea kupata habari kemkem za kitaifa, lakini pia kimataifa, kiuchumi, kijamii pamoja na michezo na burudani. Karibu sana uweze kusikiliza kile ambacho kimezungumzwa na Mheshimiwa John Noya katika kupitishwa kwa bajeti hiyo ya halmashauri ya wilaya ya Babati.
Asante sana. Mimi binafsi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Babati nimeridhika na furahi kwa sababu kila mwaka hadi mwaka bajeti yetu inaendelea kupanda. Hii ni kutokana na ukusanyaji wetu sisi halmashauri ya Babati, ukusanyaji wa mapato, lakini na vyanzo vyetu vile vyote ambavyo tumevibuni kutoka nyuma huko vimetekelezeka vizuri, na nimeona kila mwaka bajeti yetu inapanda. Kama utachukulia kwenye kabrasha ambalo tumelijadili na tumemaliza muda sio mrefu, mwaka wa 23/24 bajeti yetu ilikuwa bilioni 51, lakini mwaka wa 24/25 bajeti yetu ilikuwa bilioni 57, lakini sasa hivi ongezeko ni asilimia 13 ya bajeti ambayo sasa tuko bilioni 65.17. Hii kwangu mwenyekiti ni faraja kubwa na nimeona ni hatua kubwa halmashauri ya Babati tunazidi kupiga, na hii inaleta unafuu kwa wananchi wetu wa halmashauri ya Babati kwa maana ya kuendelea kupata miradi ya maendeleo, lakini na uendeshaji mzuri wa halmashauri.
Mmoja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kutokea katika bajeti ya TARURA ambayo imepitishwa pia hii leo ni madiwani wengi kulalamikia namna ambavyo utendaji kazi wa utekelezaji wa miradi ya barabara kwa TARURA imekuwa sio rafiki. Pengine hili wewe kama mwenyekiti unalizungumzia licha ya kwamba bajeti imepitishwa?
Ni kweli bajeti imepitishwa, lakini kulikuwa na mahojiano makali sana kwenye bajeti hii ya leo. Lakini ni kwa sababu gani? Yote haya mimi mwenyekiti niseme kwa ujumla wake kwamba tukiri kwamba kwa kweli fedha zinazotengwa kwa ajili ya mfuko huu wa TARURA wa kujenga barabara za TARURA, kwa kweli mfuko huo ni mdogo, fedha hazitoshi na bajeti hiyo ni ndogo. Hiyo bajeti ni ndogo ukizingatia na halmashauri yetu ya Babati tunakaribia sasa kilomita 1000. Sasa barabara nyingi kwa hazijafanyiwa utekelezaji kwa maana ya bajeti ambayo inaendelea kutekelezwa kwa sasa hivi, bajeti ya 24/25 bado japo tuko nusu, lakini bado barabara nyingi ni mbovu na bado hazijafanyiwa maintenance. Kwa maana hiyo bado madiwani ninaamini wanakosa imani ya kwamba bona karibu mwaka sasa unaisha wa fedha, mwezi wa sita, mwezi Juni, ukomo wa yani bajeti imefunga, maana yake hatutaendelea. Sasa bado barabara nyingi hazijafanyiwa maintenance, hiyo imesababisha wa madiwani kukosa imani. Lakini kwa maelezo ya wataalamu wetu wa TARURA, kama serikali itatoa pesa bado tuna muda wa kutosha wa kufanyia marekebisho barabara hizi ambazo kwa kweli ni barabara muhimu ambazo sisi halmashauri ya Babati tunategemea. Sisi mapato yetu ya halmashauri kubwa tunategemea asilimia karibu 80 sisi tunategemea mazao. Hivyo sasa barabara hizi ni muhimu kwa ajili ya kutolea mazao yaliyoko mashambani, lakini ili halmashauri iweze kujiendesha vizuri.